Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka ni siku njema na asubuhi njema kwa kila mmoja wetu. Habari ya asubuhi. Samahani. Ninamshukuru Mungu ambaye ni Mungu mwema. Ametupa siku ya leo, siku nzuri, siku mpya, na kila mmoja wetu bila shaka ni siku mpya kwake. Niombe tumpigie makofi huyo Mungu wetu. Amen. Na hiyo ya siku ile inatengenezwa na siku ya leo. Hiyo ya kuingia siku ile nitaingia ni wakati ujao, lakini ili ile uingie kwa shangwe na kwa furaha na kupokelewa kwa vigelegele, vyovyote vile inatengenezwa na namna gani unavyokuwa katika shangwe hiyo rohoni kila inapoitwa leo. Amen. Mungu ni mwema, amenipa neno la Mungu ambalo nikueleze nami nijieleze, ni kwa ajili yetu sote na hata kwa wale wanaotutazama kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube. Vyovyote vile ninawakaribisha ninyi nyote katika neno hili la Mungu kwa siku ya leo. Na ninataka tusome kutoka katika Methali sura ile ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Tutapata msingi wa neno la Mungu mahali hapo. Kwa sababu hiyo ninaamini kwamba utakwenda haraka kupapata neno la Mungu linavyosema katika Methali sura ya 3 mstari wa 9 hadi mstari ule wa 10. Maandiko yanasema hivi: Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mstari wa 10 unasema, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Amen. Neno kuu mahali hapo anasema muheshimu Bwana kwa mali yako. Namna neno linavyotoka mahali hapa katika kanuni na taratibu za lugha, hii ni amri, sio ombi, ni command. Mungu anatuamuru, anasema tumheshimu Bwana kwa mali zetu. Na mimi nilianza kuomba Mungu aniongoze niseme nini sasa, ni nini tunaelewa namna gani mahali hapo. Lakini wakati nikitafakari nikasoma pia katika Kutoka, hapo hatutasoma, sura ya 23 mstari wa 15 inasema, wala hakuna atakaye hudhuria mbele zangu mikono mitupu. Lakini pia katika Kutoka 34 mstari wa 20 amerudia, anasema maneno, lakini anamalizia anasema, wala hakuna atakayekuja mbele zangu akiwa mikono mitupu. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, nilianza kutafakari juu ya maana hasa ya kutoa. Na mimi hata wewe pia unaelewa kwamba kila mahali na kila dini au kila mahali ambapo ibada inatolewa kuna kutoa sadaka. Iwe ibada ya kimungu, iwe ibada ya kishetani, kuna kutoa sadaka. Na kwa nini Mungu adai sadaka? Hii ni kwa sababu ibada yoyote haiwezi kuwa imekamilika kama hakuna kutoa sadaka. Kwa ibada itakamilika wakati wanaofanya ibada, wanaohudhuria mbele za Mungu watakuwa na utambuzi wa kumtambua huyu ambaye wamekuja kumwabudu, na kwa heshima hawezi kwenda mikono mitupu. Mungu asifiwe sana. Na ni swala muhimu sana kujiuliza kwa nini utoe sadaka. Ninataka kusema nawe asubuhi ya leo juu ya kwa nini tudaiwe, kwa nini tutakiwe, kwa nini tuamliwe, kwa nini tuagizwe kumtolea Mungu. Mungu asifiwe sana.
Kwa nini Mungu atuagize? Ingekuwa swala la kawaida la kujiuliza ya kwamba hivi Mungu ana haja? Hivi Mungu anapata njaa mpaka tuombe hivyo vitu? Hivi Mungu ana uhitaji mpaka tutake tuweze kumtolea? Jibu ni kwamba hana uhitaji. Amen. Yaani uhitaji kama wa kula nyama, kwa sababu aliwaomba wana wa Israeli wamtolee dhabihu, wamtolee sadaka za kuteketezwa. Si kwamba Mungu alikuwa na njaa. Kama angetaka nyama, ana vitu vingi, ana wanyama wanono wazuri huko maporini wasiomilikiwa na mtu yeyote, anawamiliki yeye. Utakuta kuna nyati walionona, kuna pofu wale walionona wengi, maelfu na mamilioni ya wanyama. Ana vitu vingi, lakini bado anatutaka tumtolee. Mungu asifiwe sana. Na ni namna fulani ambayo ninavyoona anatuvuta ili tuweze kuungana na yeye, na kwa sababu yani tumkaribie tukiwa na namna ambavyo tunamtambua. Kwa hiyo ni vema mtu atambue kwa nini anapaswa kumtolea Mungu. Hii itamsaidia mtu kuweza kumtolea Mungu ipasavyo, kumtolea Mungu sadaka ambayo itakumbukwa. Mnamkumbuka mtumishi wa Mungu Kornelio, alikuwa ni kamanda mkubwa katika jeshi la Kirumi, na yeye alikuwa amefundishwa neno la Mungu kupitia imani ya Kiyahudi. Kwa hiyo aliitwa mcha Mungu ambaye ni mtu wa mataifa, lakini alikuwa amejifunza kumjua huyu Mungu. Na katika Israeli kulikuwa na sadaka nyingi za aina mbalimbali Mungu alizitaka kila mara. Bwana tusaidie sana. Na kwa hiyo tunagundua, tunakuta ya kwamba Kornelio ikafika wakati alipomtolea Mungu kwa kutambua yeye ni nani na ni kwa sababu gani amtolee na amtolee kwa namna gani. Kornelio siku moja alipata ujumbe kutoka mbinguni, malaika akamjia akamwambia, Kornelio, sadaka zako na sala zako zimekumbukwa mbele za Mungu. Mungu asifiwe sana. Na hapa Roho Mtakatifu anataka siku ya leo ya kwamba tutambue ili sadaka zetu ziwe za kumgusa Mungu, ziwe za kumfanya akumbuke, akukumbuke. Haleluya. Kwa hiyo isipokuwa kwamba umetambua kwa nini umtolee, shida itakayotokea utamtolea kama mtu wa kawaida, tena wa kawaida kuliko wakuu wa dunia hii, tena wa kawaida kuliko viongozi wa dunia hii. Na Mungu alilalamikia sana jambo hili katika kitabu cha Malaki, akauliza, heshima yangu iko wapi? Anasema sadaka mnazonitolea wala zisingeweza hata kupokelewa na maliwali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kama ungewapelekea hiyo aina ya sadaka. Kwa sababu gani? Ili Waisraeli au Wayahudi walishuka katika kuheshimu Mungu, wakashuka. Mungu akatazama akaona umefika wakati hawaoni heshima yake, wanabaki wanachukua vitu vya kawaida. Waliangalia ng'ombe ambaye amekonda anataka kufa, ndiye waliyempelekea. Wanasema tumchukue huyu tumpeleke kwa Bwana, tumchukue huyu mwenye ukurutu. Na mimi nitasoma mistari hiyo baadaye ili uweze kuwa na uhakika. Na hii inanipa wasiwasi, na Roho Mtakatifu bila shaka ameona saa zingine tunamtolea Mungu kama kitu cha chini kuliko vyote. Mtu anaangalia noti iliyokataliwa ndio anamletea Mungu noti. Wakati mwingine tumehesabu, wakati mwingine nilipokuwa shemasi nilikuwa na hesabu nakuta kuna kipande kimoja cha noti ndio kimeletwa, au ile noti ambayo imechoka kupita kawaida ndio inayoletwa kuwekwa kwenye kitunga cha Bwana. Mungu atusaidie sana. Na lakini wengine pia kwa sababu ya kutokujua Kwa nini tunapaswa kumtolea Mungu? Imetokea wamejiwekea utaratibu ya kwamba Bwana, sadaka ni ile kile kitu cha mwisho, ile kama ya kunuchenchi ya kubakia kwenye karanga. Na hiyo ndio mindset ambayo imekaa kwenye akili, na shetani ameifanya mtu aone kawaida, kwa sababu anaelewa utakapofanya sadaka kila mara kumtolea kwa heshima na kwa kumgusa Mungu, umefungulia baraka, umefungulia mabomba ya baraka. Anajua, na hivyo anakufanya uone kama ni swala la kawaida. Sasa leo Roho Mtakatifu anataka kutukumbusha mambo haya ya kwamba hivi kwa kweli, kwa nini tumtolee? Nikawa nauliza, siku hizi kuna vitu vingi vinaweza kusaidia, mitandao inaweza kusaidia kupata maana za vitu. Nikauliza mmoja wapo ikaniambia ya kwamba kumtolea Mungu ni tendo la kualika nguvu ya kiungu. Wakati huo mtoaji akihudhuria au akihudhurisha moyo wake na mawazo yake kiroho mbele zake anayetolewa sadaka. Yaani huyu anasema ni tendo la kualika nguvu ya kimungu. Unaponyosha mkono wako kumtolea Mungu, unaalika nguvu ya kiungu, nguvu iliyo zaidi kuliko wewe, nguvu iliyo zaidi kuliko wengine wote wanaweza kuwategemea. Na kwa sababu hiyo, kumbe wakati sasa unatoa, unahudhurisha moyo wako na mawazo yako kiroho mbele zake unayemtolea sadaka. Bwana tusaidie sana. Na kwa hiyo kwa sasa nataka nieleze sababu chache za kumtolea na namna gani tumtolee Mungu sadaka zinazomgusa na kuzifurahia, na pia ni sadaka gani tumtolee Bwana. Bwana asifiwe sana. Nipe masikio kidogo nikupe sababu chache. Ukiwa mwepesi waweza kuandika, lakini baadaye ukitaka unaweza kuangalia kwenye mtandao wetu wa Facebook ukafuatilia ukiwa umetulia. FPCT Mwanga Kigoma, basi kwenye Facebook yetu utaona. Mungu asifiwe sana. Jambo la kwanza, sababu yetu ya kumtolea Mungu ni kuonyesha heshima yetu kwa Mungu kwa kutoa mali zetu. Amen. Ndio maana mstari tuliousoma unasema, muheshimu Bwana kwa mali zako zote na kwa malimbuko. Mali ni kila chochote ulicho nacho kinachoweza kuwa mali. Yaweza kuwa fedha, yaweza kuwa mifugo, yaweza kuwa kazi, unapata mshahara, yaweza kuwa biashara, unafanya kazi na unafanya biashara unapata fedha. Yaweza kuwa chochote ambacho unafanya, shughuli yoyote unayoifanya iliyo halali mbele za Mungu. Unapomtolea Mungu, Mungu anataka kuona kwamba umemheshimu kwa mali zako. Hii ni kwa nini? Vyote vile kila mmoja anaweza kupata sababu yake mwenyewe akaeleza na itakuwa sawa. Lakini moja wapo hapa ni kutambua ya kwamba chochote tunachokipata sisi hatuna uwezo wa kujipatia wenyewe kwa nguvu zetu. Kama kuna mtu anakubaliana na mambo haya, ampige Bwana Yesu makofi. Yaani ni kuonyesha ya kwamba hakuna chochote ambacho mimi naweza nikajitengenezea. Sawa, tunashughulika, tunafanya, tunapanda, tunashuka, lakini uzima wetu tusipokuwa nao tutashughulika? Hapana. Na uzima wetu ameushikilia Mungu mkononi. Tusipokuwa na afya nzuri, je, tutashughulika? Hatuwezi kushughulika. Lakini pia sio wote wanaoshughulika wanapata kwa namna moja, wanapata kwa namna tofauti, wengine kidogo, wengine vingi. Mimi nilikuwa mvuvi, Nilivua katika hili ziwa la Tanganyika pindi kile nikiwa bado kijana. Mnaweza mkaenda watu 20 na mitumbo na mkaipanga huko karibu karibu tu katika sehemu moja, lakini utashangaa mmoja atapata gunia 5 za dagaa siku hiyo, mwingine atapata gunia moja ya dagaa, mwingine atapata kitebo. Sasa nikisema kitebo wengine hawatajua sasa wa kutoka mbali, lakini niseme kikapu kimoja kikubwa, unapata kikapu tu, na mwingine anakuja maji matupu, lakini walikuwa katika sehemu moja. Kwa nini? Anayegawa ni Bwana. Amen. Lakini walifanya juhudi wote, walipanga wote. Tulikuwa tunapanda, tunasoza kwa hatuna mashine kipindi kile, tunakazana, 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 wote tunapanga na wote tunasubiri. Halafu huyu anapata hivi, huyu anapata hivi, huyu anapata hivi. Na hii itakusaidia kusikia kuwa na heshima kubwa mbele za Mungu kwamba kile nilichokipata, ninachokipata kina ni Mungu amenipa. Na pia unaweza kuamini kwamba kama sikupata leo, kesho nitapata. Hii inatusaidia tena ya kwamba hatutakuwa na watu wa kudharau wale ambao hawajapata kiasi kile tulicho nacho. Tutasema Mungu umenipendelea. Saa zingine naweza mimi wakati mwingine nasema Mungu umenipendelea. Lakini kwa kuwa maisha sio hilo tu, bado Mungu amewapendelea watu katika mambo mengine mbalimbali. Kila mmoja kuna namna Mungu amemgawia. Amen. Sasa Bwana anataka kuona unamheshimu kwa mali zako. Unapompelekea unafanyaje? Mnisamehe. Kuna wakati naona hata wakati wa kutoa kwetu sadaka, unamkuta mtu anaenda kutoa, amevinyanga vinyanga vinyanga sana noti yake, na anapofika pale kwenye chombo anatupa hivi. Hamjawahi kuona? Mmeona mtu anatupa hivi. Kweli kama Mungu saa hiyo angejifunua mbele zetu, au Yesu angejifunua akasimama hapo mbele ya kitunga, halafu sisi kiongozi akasema ni wakati wa kumtolea Bwana, na Bwana amesimama mbele ya kitunga, kuna mtu angechukua hivyo na kuvinyanga vinyanga halafu na kutupa mle namna hii? Mungu atusaidie. Tena ungejipanga upya jinsi ya kutoa bila kuambiwa na yeyote, kwa kuwa Bwana amesimama hapo. Bwana anataka kuona kuanzia rohoni, kuanzia moyoni, heshima ya kumtolea. Hicho unachokitoa kisindikizwe na namna ambavyo umemheshimu Bwana. Mungu asifiwe sana. Sasa vile vitu ndivyo sasa tunapomtolea yeye, hapo kile utakachomtolea kitakuwa na thamani, na hata wakati wa kumtolea hautamtolea kama ampaye mtoto mdogo kwenda kununua pipi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kumheshimu, kumtolea Bwana ni kumheshimu huyu ambaye anatupatia vitu, Mungu anayetawala vitu vyote, ardhi na kila tunachokifanya, anayelinda vitu vyote. Kwa hiyo anasema tukimtolea Mungu, ameweka mstari wa 10, anasema tukimtolea kwa heshima, kwa heshima, basi yeye naye atatuheshimu. Lakini anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Amen. Kwa kutoa sio kutoa tu, utoe kwa heshima ya kumheshimu Mungu. Halafu Bwana ni kama unamchokoza Bwana, ni kama unamfanya Bwana ahusike na wewe, maana tunapomtolea sio kwamba na uhitaji, lakini hiyo ni njia anataka atubariki. Ndipo anasema ndipo na ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Nini maana yake? Hautakuwa na upungufu. Na kuna wengine ambao shetani amewapa utisho kwamba wakimtolea Mungu kiasi kinachofaa kama Bwana alivyowabariki, wanafikiri watapungukiwa. Lakini kumbuka, kuna wakati ulikuwa huna, au sio? Kuna wakati hicho ulikuwa hunacho na sasa unacho.
Sema atazidi kuzifurikisha ghala zako. Bwana tusaidie sana. Lakini pia tunapokuwa tunamtolea Mungu, tunakuwa na hali ya kumshukuru Mungu kwa kutufanikisha. Wewe kama umefanikiwa, utambue Bwana anakuwa wewe, yeye ndiye amekufanikisha. Kama nilivyosema, wanaotafuta ni wengi, lakini wote hawapati kwa namna moja. Wewe kuna namna Mungu amenyosha mkono akakuweka, kuna mahali fulani Mungu amekuinua akakuweka, kuna namna mahali Bwana amekuweka. Na mimi nataka kukwambia karibu kila mmoja na mtu anayemzidi kwa macho ya nyama. Kila mmoja kuna mtu anayemzidi. Mungu amefanya kwa namna fulani, kama ni vitu vya kuona kwa macho. Na wewe Mungu kuna mahali amekuweka. Umshukuru. Ibrahimu alitambua ya kwamba asingepigana vita akashinda kama sio Mungu amempigania. Tunaposoma katika Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17, 14 mstari wa 17 kitabu cha Mwanzo, Abrahamu au Ibrahimu alikwenda kupigana vita ili amkomboe mwipwa wake Lutu. Na wakati anapigana vita kulikuwa na mfalme ambaye amemteka mwipwa wake Lutu. Alipoenda vyovyote vile aliomba, sema Bwana unifanikishe nikamkomboe huyo na vitu vyake na mali zake. Aliporudi Ibrahimu kwa kutambua ya kwamba vita ile ameishinda na si yeye, ni Bwana amemsaidia. Biblia inasema katika mstari wa 17, 14 kitabu cha Mwanzo mstari wa 17, Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka mlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. 18 anasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Mstari wa 19 unasema akambariki, yani yule mfalme wa Salemu Melkizedeki akambariki Ibrahimu akasema, Abrahamu, na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, Mungu muumba mbingu na nchi. Mstari wa 20 unasema, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Mstari ule unaendelea kuhitimisha ukisema, Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Amen. Akampa nini? Fungu la 10. Ahimidiwe Mungu aliyekufanikisha kupiga vita ukashinda. Kwa hiyo ndani ya Ibrahimu kuna chipuka hali ya kumshukuru Mungu aliyemwezesha kushinda vita, na ndio maana akamtolea Mungu sehemu ya 10 ya nyara zote alizokuwa amezipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamkumbuka Yakobo pia. Yakobo alijua mfanikishaji ni Mungu, akaahidi kumtolea sehemu ya 10 ikiwa Bwana atamfanikisha. Sasa unapomfanikisha, kumbe alielewa hivyo na akasema Bwana, katika Mwanzo 28 mstari wa 20, Mwanzo 28 mstari wa 20, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Amen. Na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakalonipa, sikiliza, na katika kila atakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Amen. Huyu alielewa na anasema, ikiwa Bwana atanilinda, ikiwa Bwana atanifanikisha hiki, atanipa hiki, atanisaidia hiki, mimi ninaahidi nitamtolea Bwana sehemu ya 10 ya kila takachokipata, kila ng'ombe nitakayowapata, kila mifugo nitakayoipata, kila biashara nitakayoifanya, kila kazi nitakayoifanya, kwa mshahara wangu nitakaopata. Najua kuna watu wengi, na karibu ni tabia yetu sisi wanadamu, Wakati tunapokuwa na shida na uhitaji, tunaomba na kumwahidi Mungu mambo mengi. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kama tunatafuta kazi, unamwambia Mungu, ukinipa kazi, utasema vitu vingi. Bwana ukinipa mtaji, Bwana ukinifanikisha njia yangu, Bwana nikisafiri ukalinda mtaji wangu usiibiwe, nikaenda nikarudi, Bwana ukinifanyia hivi, nitakufanyia hivi. Na mara nyingi wengi hawatimizi zile ahadi, lakini kiukweli, ili ukitaka kufanikiwa mambo yako, jiungamanishe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Jiungamanishe na Mungu, na nataka mtake Mungu kwa pamoja na wewe. Kwa katika kushukuru kila mara, ukishukuru umeingiza tena ombi. Katika shukrani kuna ombi. Yaani hata kama usema unisaidie tena, lakini kule kutambua kwamba fulani amenisaidia nikamshukuru. Nikamshukuru. Maana yake ni kama unamwambia hata kama husemi, lakini shukrani yako unayomtolea Bwana inamaanisha ya kuwa na kesho nikija unipokee. Mtu ambaye hana shukrani ni mtu ambaye kwa kweli si wa maana, tuseme ile kweli. Mtu ambaye hawezi kuja akatambua namna gani alivyosaidiwa, atakuwa hana maana. Sitamsema mtu mmoja hapa alifanyia watu fulani mambo, na kiongozi wale watu wakawa wanahangaika, ananipigia simu ananiuliza, natamani kwenda kushukuru mtu fulani alifanyia hivi na hivi na hivi, lakini nashindwa naendaje? Akifikiri hiki anacho, akifikiri hiki anacho, maana anatokeaje? Anaenda na maneno maneno matupu tu. Tunaweza kwenda kushukuru na maneno matupu tu. Yule ambaye unakwenda kumshukuru hana shida, ila wewe unaona ugumu kwa sababu unatambua nini amefanya, au sio kweli? Mungu asifiwe sana. Na Mungu pia ni Mungu anayependa shukrani. Mwambie jirani yako, Mungu anapenda shukrani. Mungu anapenda kutambua yale kwamba umetambua yale anayokutendea. Amen. Kama ni kweli, tupungie Bwana mikono. Anapenda tumshukuru. Hata maandiko yamesema mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana. Tunapokuwa tunamtolea Mungu, tubebe shukrani zetu. Haleluya. Kwa kutambua wema wake, kwa kutambua matendo makuu yake. Na tunapomwendea tumpelekee shukrani. Mungu asifiwe sana. Nilielezea wakati uliopita, na sio kwamba nilikuwa na uchu wa pesa. Mahali hapa nikasema ukimtolea Mungu shukrani usimwelekeze atakula namna gani. Ila ukitoa sadaka ielekeze unachotaka, lakini shukrani mpe Bwana tu. Amen. Na ni sawa sana kwamba kama ungekuja ukasikia kuguswa moyoni unitembelee au mtembelee mchungaji Isaac au mmoja wa watumishi wenzangu hapa, ukasema umpelekee kilo 2 ya nyama au samaki. Samaki ndio wamekuwa wagumu kupatikana siku hizi. Alafu mwambie sasa leo huyu samaki usimle, umle kesho. Alafu huyu wa pili uongoje siku 3 ndipo sasa umle huyu. Si huyu jamaa mwisho atafurahia hiyo zawadi uliyoipeleka. Atasema itakuwa na mambo hii, kwa nini hivi, kwa nini hivi, kwa nini hivi? Bwana tusaidie sana. Mungu anataka tumpelekee shukrani zetu, na kitu anachokiona tutakiona baada ya hapo. Kwa hiyo tunapomtolea Mungu tunakuwa tunamtolea Mungu shukrani zetu. Na sikuwa nimesema mstari mmoja ambao ni vizuri tu ni utamke wakati wa ile kumheshimu Bwana kwa mali zetu. Katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30, Samueli wa kwanza 2 mstari wa 30, Bwana anasema hivi, nisikilize. Samueli wa kwanza Sura ya pili mstari wa 30 alikuwa anazungumza juu ya habari ya kuhani mkuu Eli ambaye alipoteza uelekeo katika kumtumikia Mungu. Akamwambia akasema, ni wale watakao niheshimu nitawaheshimu. Na kumbe tunapomheshimu Mungu kwa mambo yetu atatuheshimu. Na kama hebu fikiria Mungu kutuheshimu, maana yake ni kama atazidisha kutupenda na kutufanyia mambo mazuri zaidi tukimheshimu kwanza. Amen. Lakini jambo lingine, tunakuwa tunafanya kitu gani? Tunakuwa tunamshukuru Mungu kwa kutupa uzima, kutupa afya ya kutafuta, kutupa ulinzi, kutupa matunzo, kututetea katika mambo yanayohitaji kutetewa. Lakini pia anakuwa anatuhudumia katika mahitaji mbalimbali. Wapendwa, mimi naamini ya kwamba hata wewe ukitoa pata nafasi ya kumshukuru Mungu, yaani ukipata nafasi ya kutafakari vizuri, inafika unapoangalia mambo yako, unapoangalia ulipotoka na ulipofika, unapoangalia labda katika changamoto fulani ambayo ulikuwa umekutana nayo, unajikuta unagundua kwamba hapa hakuwa mimi, Mungu amekuwa Ebeneza wangu. Bwana asifiwe sana. Mungu amekuwa Ebeneza wangu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tunapomtolea Mungu sadaka inayopendeza mbele zake, tunakuwa tunamshukuru kwa kutupa uzima, kutupa afya, kutupa namna ya kutafuta, hata mbinu na akili za kutafuta na kufanya kazi. Hizi ni Mungu kutuunganisha. Yawezekana kuna connections ambazo Mungu anafanya, kwamba ni kupata kazi, kuna watu Mungu amekuunganisha, kwamba ni kufanya biashara, kuna watu amekuunganisha, kuna watu amekukutanisha na wewe hukuwahi kuwajua, wala katika viwango vyako isingewezekana, lakini Mungu anatengeneza connection. Halo, wangapi wanakubaliana na mimi? Mungu anapokuwa anataka kukufanyia mambo, unabaki unashangaa, na urudishe mawazo yako nyuma. Angalia, je, mimi nilikuwa nafaa kweli katika kuungana na yule na yule na yule? Nilipoingia kwenye ofisi fulani, nilikuwa je, hali yangu ingeruhusu? Lakini Bwana anatengeneza connection. Mwambie jirani yako, Mungu anatengeneza maunganiko, connection, maunganiko. Anakuunganisha, anatengeneza njia kwa namna ya ajabu ambayo huwezi kujua. Bwana tusaidie sana. Kwa nini tusimletee Mungu shukrani inayomfaa zaidi kwa kututetea, hata kwa ulinzi ambao Mungu anatulinda? Hatujui wapendwa, huwezi kutambua Mungu anashughulika nasi kiasi gani, huwezi. Lakini nataka kukuambia, iwe njiani, iwe nyumbani, iwe wapi, tunalindwa na nguvu za Mungu. Ndio maana mtu mmoja katika Biblia mmoja anasema, hakika umekuwa Ebeneza wangu. Hivi Mungu atusaidie tuendelee kutambua kwa nini tunapaswa kumtolea Mungu. Lakini pia ni kumvuta Mungu awe katikati ya mambo yako. Kumvuta Mungu awe katikati ya mambo yako. Katika Kutoka sura 25 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, Mungu aliwaambia wana wa Israeli waliokuwa wamekaa kama wakimbizi. Kwa nini walikuwa kama wakimbizi ingawa wao walikuwa wanarudi kwao? Ni kwa sababu kutoka Misri walitembea, walitoka na mizigo ya kubeba kichwani, walikuwa na vitu vitu, lakini Mungu aliviona. Na halafu akawaambia hivi, nitoleeni vitu hivi, dhahabu, fedha, ngozi za kondoo, sijui nyuzi nzuri nzuri za kitani, vitu vile vya zamani zamani. Utasoma baadaye. Nilipokuwa naangalia, anasema sababu gani wamtolee? Anasema ili mnijengee, haleluya, mnijengee hema ya kukutania, ili nije niwe katikati yenu, nikae katikati yenu. Yaani ninyi mnizunguke, mimi niwe katikati yenu, nisababishe baraka, nisababishe ulinzi, nisababishe kuwapa mahitaji mbalimbali. Munipe nafasi nisimame nikae katikati yenu. Na Kinachonishangaza, nitasema namna gani tumtolee hapo mbele. Anasema uchukue, Musa, chukua sadaka kwa wale wote ambao moyo wao wawapa kupenda kujitolea ili niwe katikati yao. Unaweza kuona jinsi moyo wa mtu na Mungu anavyotaka viungane, halafu wewe akuvute ukae katikati, yeye akae katikati yako, awe katikati ya mali zako, awe katikati ya familia yako, awe katikati na watoto wako, awe katikati katika kazi yako ulionayo, katika ajira ulionayo, awe katikati. Bwana asifiwe. Ni sawasawa na kuvuta mkono wake Mungu kwa tafadhali, kaa hapa katikati. Ni sawasawa na Musa wakati anasafiri toka Misri, anaongoza wana wa Israeli, anawaambia hivi, anamwambia Mungu, kama uniambii tutakwenda na nani, hatuwezi kutoka hapa. Niambie, naendaendaje? Nataka kuona utukufu wako. Mungu akamwambia, nitatembea na wewe. Hebu mtolee Mungu sadaka kwa namna ambavyo unausababisha mkono wa Mungu na Mungu mwenyewe akae katikati ya mambo yako, na Bwana awe katikati ya mambo yako. Mungu asifiwe sana. Lakini pia ni kwamba ni kumfanya Mungu afurahi ili atunze baraka zako, afurahi ili atunze baraka zako. Tunaposoma kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza, tunakuta kipindi kile cha Hagai kulikuwa na shida. Hekalu la Yerusalemu lililokuwa lilibomolewa na Nebukadneza wakati lilikuwa lilijengwa na Sulemani, watu wakalazimika kuondoka, wakafukuzwa, wakachukuliwa kutoka nchini kwao kwa sababu walishindwa kumheshimisha Mungu. Tunakuta ulifika wakati wanahitaji kurudi na hekalu tena lijengwe. Watu, na sasa nitasoma mahali hapo. Hebu tuende wote mahali hapo kwa sababu ni mahali pa muhimu kidogo. Kitabu cha Hagai, Hagai, kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza, tutaangalia mstari ule, tutaanzia mstari wa 3. Sura ya kwanza mstari ule wa 3 tutaanzia. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, sikiliza, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Mungu huchukizwa anapoona mambo yake yamepuuzwa, na ikiwa mambo yake yakipuuzwa, anaona atapuuza mambo yenu, atapuuza mahitaji yenu, na hii si nzuri, si salamu nzuri. Mstari ule wa 4 anasema wa 5, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, zitafakarini njia zenu. Mstari wa 6 unasema hii ilikuwa ni athari ya kutokufanya kwa heshima kwa Mungu, kwa kumfurahisha Mungu. Mumepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Mstari wa 7 anasema Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Hii ni mara ya pili ameongeza. Mstari wa 8 anasema pandeni milimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mstari wa 9, mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Bwana anasema akavipeperusha. Lakini unapomfurahisha Bwana unakuwa kama mtoto anayemfurahisha baba yake, anayemfurahisha mama yake. Vyote vile wakati wote anakuwa anampa hiki, anampa hiki. Maana mzazi akifurahi anafanya mema kwa mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Na hii ndivyo ilivyo pia Mungu tunapomfurahisha anafurahi na analinda vitu vyetu. Lakini Ikiwa tunamuudhi, ndipo hapo inatokea nasema, mlitafuta vingi mkavileta nyumbani mkavipeperusha. Na kwa sababu gani? Asema Bwana majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa haja kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Bwana tusaidie, amen. Huu ndio ukweli. Mungu anataka tuyajali mambo yake. Kama anajali mambo yetu, kama anashughulika na mambo yetu, anataka kuona ni kwa namna gani sisi tunayo shukrani. How much you are thankful for that? Ni kwa namna gani? Kwa kiasi gani? Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo tusisubiri hali ya Mungu kwamba anafikia wakati aweze kufurahi halafu vitu vyetu vikapepesuka. Mungu atusaidie sana. Lakini sikiliza, nikuambie sasa, tuanza tukafanyaje? Tumtolee Mungu namna gani ili apokee kwa furaha sadaka zetu? Wangapi tuko pamoja mpaka hapa? Unataka nikupe njia namna ambazo ukimtolea Mungu, Mungu ataguswa, Mungu atacheka, Mungu atafurahia, Mungu atanyosha mkono, Mungu atasema umekuwa mwaminifu kwa madogo na kufanya sasa kuwa mwaminifu kwa makubwa. Ni kwa namna gani? Kutoa sio kutoa tu, hapana. Anataka tumtolee kwa namna hizi chache. Zipo nyingi, lakini nimeandaa mambo machache. Moja, unapomtolea Mungu, Mungu anataka umtolee kwa moyo wa kupenda. Wakati mwingine tunaweka mipango hapa, tunaona jambo fulani linahitaji kutendeka, tunahitaji kufanya jambo fulani. Kwa hiyo uongozi ni kazi yake kuweza kupanga mikakati. Tunaandaa kamati, tunaandaa nini tutashughulikia hapa, kama ni wageni, kama ni kwa sababu ya wageni, kama ni kwa sababu ya ujenzi wa hekalu, kama ni kwa sababu ya kununua vyombo, kama ni kwa sababu ya kufanya nini. Mipango lazima iwepo. Mungu atusaidie. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, lolote lile litokalo madhabahuni mwa Bwana kwa maelekezo, Bwana ameliwekea mihuri. Amen. Kwa hiyo jambo la kufanya wapaswa usinung'unike, badala yake umuombe Mungu na moyo.